Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au nakupitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unayo nafasi ya kuweza kuniandikia hapo chini unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu katika upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa watetezi ambao waliweza kufanikiwa kutoa kombe la ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Pia unazungumzia washiriki katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika, timu pekee ambayo inawakilisha Tanzania kwenye masuala hayo ya kimataifa kwa sasa. Sasa ukiachana hivyo, unafahamu kuhusiana na kikosi cha klabu ya Young African kimesheheni wachezaji wengi lukuki mahili kabisa. Sasa ukiachana hivyo, unafahamu kuhusiana na sakata la mchezaji wao, hapa nazungumzia Faisal Mtoto, Zanzibar Finest, moja kati ya wachezaji mahili, professional kabisa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africa. Unafahamu kwamba sakata la Faisal lina muda mrefu sasa kufikia hivi sasa, na limekuwa likienda mara kwa mara, huku Faisal akiweza kushindwa mbele ya kamati ya sheria na hasa wachezaji kutoka TFF. Kila akienda wanakuambia kwamba wewe bado ni mchezaji wa klabu ya Young African. Sasa Faisal ameweza kushusha mapanga na kuweza kuelekea zake kule ambako kuna mahakama ya usuluhishi ya kimichezo. Hapa nazungumzia CAS, kuona namna ya kuweza kufanikisha jambo hilo. Sasa kwenda CAS kule hauwezi kwenda mikono mitupu, lazima uende ukiwa na kibunda, yani ukiwa na fedha za kutosha kabisa ili kuweza kuendesha kesi hiyo. Sasa unaambiwa Faisal Mtoto ameweza kuwaomba Watanzania kuweza kumchangia fedha baada ya kuweza kushindwa hapa Tanzania ili elekee CAS. Na nukuu kile ambacho alichokisema Faisal, anasema kwamba ndugu zangu wa Tanzania na familia yote ya soka kwa bara na visiwani, mimi kijana wenu ambaye kwa miaka yote nimekuwa na nidhamu nje na ndani ya uwanja, na kwa dhati nimetumikia klabu ya Yanga na timu ya taifa ya Tanzania na Zanzibar Heroes. Utiifu wangu umekuwa shubiri ya maisha yangu ya soka. Nimevumilia, nimeshindwa, sitamani tena mama yangu kutukanwa. TFF imeshindwa kunisaidia kupata haki yangu ya kuvunja mkataba na Yanga, hivyo nimeamua kwenda mahakama ya kimichezo CAS. Nahitaji mchango wa kila Mtanzania mpenda haki na maendeleo ya wachezaji wa Kitanzania ambao wamekuwa kimya na woga juu ya maslahi, heshima na haki zao. Naomba unichangie kadri utakavyoweza ili niweze kupata fedha kulipia gharama za kufungua jalada la kesi yangu ili kupata haki yangu ya kuondoka Yanga kwa kuvunja mkataba. Tafadhali naomba unichangie ili nipate haki yangu itakayoniwezesha kutumikia kipaji changu na timu za taifa Tanzania na Zanzibar katika namna tofauti kwa manufaa yangu ya taifa. Shangazi Fatuma Karume na wanasheria wengine wanafanya kazi bure. Unaweza kulipia kwa kila namba ambayo aliweza kuitoa Faisal kwa ajili ya kuweza kuchangiwa fedha hizo. Lakini ukipitia kwenye mitandao ya kijamii utaweza kuona namna ya kuweza kumchangia Faisal ili aweze kupata mpunga huu wa kuendea kule CAS. Sasa klabu ya Young African wao bado hawajaweza kujibu kuhusiana na hichi ambacho amekifanya Faisal kuweza kutoa ama kuomba kuweza kuchangiwa kuelekea CAS. Je, klabu ya Young African wao wamejipanga vipi kuelekea huko CAS? Basi majibu yote nitaweza kukuletea hapa hapa katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media uweze kujua Faisal na kitu gani ambacho angependa kuweza kuwaambia ama klabu ya Young African ingependa kuwaambia wanachama wake juu ya mchezaji wao na kesi ilipofikia. Je, Faisal anakuelekea CAS, ataweza kushinda kesi yake ama itakuwa ni kama upande wa pili wa TFF? Tusubiri kuweza kuona nini ambacho kitakachoweza.